Nakupa onyo, usifanye Freemason ikuchukulie maamuzi magumu ambayo utakuja kujutia katika maisha yako. Narudia tena, nakupa onyo, usifanye Freemason ikuchukulie maamuzi magumu sana ambayo utakuja kujutia katika maisha yako.
E bwana, sakata ambalo linaendelea dhidi ya mheshimiwa au mchungaji Askofu Gwajima. Leo tupo na Don Dash mbele yako. Nafikiri watu wengi mnamfahamu, ni msemaji au mwenyekiti wa chama cha Freemason, mtu ambaye anasimamia itikadi zote ambazo zinaenenda juu ya Tanzania, lakini vile vile kuwasapoti vijana. Ameonekana akiwasapoti vijana wengi kwenye media na sehemu mbalimbali. Tupo naye hapa, tukwenda kupiga naye story mbili tatu, lakini kuzungumzia upande wa pili juu ya imani ya mchungaji ambaye kwa sasa hivi amekuwa trending katika matukio ambayo yanajitokeza. Utakwenda kumsikiliza kiongozi mwenezi na msimamizi wa imani ya Freemason. E bwana Don Dash, mambo vipi?
Safi tu, habari yako?
Salama tu, habari ya kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nguvu ya chama pia. Karibu kwa
Siku baada ya siku, Don Dash tuliyezoea kumuona katika maisha ya kila siku, sasa hivi umekuwa ni Don Dash ambaye unabadilika. Unaweza ukazungumzia kiundani zaidi kuhusiana na life namna linavyokwenda?
Maisha yangu yanaenda vizuri kabisa. Umeona maisha yangu ni safi, biashara zangu zinaenda safi, na pia wale ambao wanasimamia biashara zangu na mifumo ya uendeshaji wa magari yangu, vyote vinaenda safi kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia naishukuru nguvu ya chama.
Don Dash ni mtu ambaye kila tukizungumzia habari za Freemason au habari mbalimbali ambazo zinakuwa zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, haukosi kukitaja chama cha Freemason. Kwa nini uko zatiti kabisa kukitaja chama cha Freemason wakati wengine wanajificha kuna hiki chama ikionekana kwamba ni chama kibaya kabisa?
Freemason ni taasisi kubwa sana duniani. Taasisi kubwa, sio kataasisi, taasisi kubwa sana duniani. Freemason ndio imenifanya mimi niwe hivi. Umeona, nilikuwa maskini mimi, nilikuwa maskini. Nimeuza chips, sijui nimefanya biashara nyingi hizi ndogo ndogo hizi. Umeona, lakini nilivyojipambania mimi na kujiunga na chama cha Freemason, mfumo wa kimaisha kuanzia mimi mpaka familia mpaka sehemu za maisha yangu mimi kibinafsi zilibadilika. Manake biashara, vitu vyote ambavyo vilinifanya mimi vibadilike ni chama cha Freemason ndio kilichonisaidia mimi, na nikaamua nijiite tu Don Dash baada ya jina langu lile la kuzaliwa ambalo nilipewa na wazazi, lakini nikabadilisha na kujiita Don Dash, mtu safi ambaye naamini uokovu wa chama cha Freemason ndio kilichonisaidia kwenye maisha yangu mimi haya.
Okay. Changamoto na sosi ambazo zimekuwa ni trendi sana ni kuhusiana na mchungaji Askofu Josephat Gwajima. Amekuwa akizungumziwa sana na imekuwa ni trendi, na leo tupo hapa kwa ajili nyie kama imani ya dini ya Freemason mnazungumziaje? Lakini kabla hatujaenda huko kuzungumzia ni yapi ambayo utakwenda kuyazungumza na maoni yako, na ikiwa wewe ni sehemu ya watu ambao wanatazama kwenye jamii kwamba ni kitu gani mtakizungumza. Hususan siku mbili tatu kuna mchungaji ameibuka amezungumza kuhusiana na Askofu Josephat Gwajima, lakini wewe kwa upande wako, lakini kabla tujaenda huko, tuzungumzie harakati sasa hivi. Umeonekana ukibezi sana kuwasaidia vijana. Kwa nini sasa hivi unawasaidia sana vijana na sio wazee, watu wenye rika mbalimbali, vijana? Kwa nini vijana?
Mimi nawasaidia vijana wanaojituma. Siwezi nikamsaidia mimi kijana sijui mtoto wa mama, wale ambao nguo zao wanavaa visuruali wanabana mpaka avae lambo ndo avae hiyo suruali. Umeona? Mimi nasaidia mtu ambaye anajituma kwanza, amejizatiti na maisha na ana nia na ana lengo la kufanikiwa na kubadilisha ndoto. Uwezo kumsaidia mtu yupo nyumbani kwao, anakaa kwao, anakula kwao, analala kwao, afu anahitaji msaada. Siwezi nikatoa hata dusu ya pesa yangu mimi akafanya biashara. Mimi katika zunguka zunguka yangu ya mikoa tofauti tofauti, kuna baadhi ya mikoa vijana wanapambana sana.
Wanapambana sana kutafuta maisha yao pamoja na kutafuta maisha ya kuisaidia familia na familia zao. Unakuta changamoto hizo ambazo mimi nimezunguka nakutana na hao vijana, inanifanya mimi moyo wangu na sehemu ambako nilikotokea mimi, nimetokea ni maisha magumu sana, inanifanya mimi mwenyewe niwasaidie kwa namna niliyosaidiwa mimi. Umeona? Na pia sio kuwa mimi nawatafuta, hapana. Kuna baadhi ya wengine wametoka sehemu tofauti tofauti kunitafuta mimi kama Don Dash na kuwasaidia. Umeona? Nimekutana na vijana wengi waosha magari, umeona? Waosha magari, wazungusha mayai, unakuta mwingine biashara yake, yani hadi unamuonea huruma huyu, kweli maisha huyu ana wazazi, huyu kweli ana familia. Ni kweli ana familia, umeona, baba na mama wapo, lakini maisha ni magumu, changamoto ya kwao ni ngumu. Wengine wametoka vijijini mbali, wamekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, hawana sehemu ya kulala. Lazima niwasaidie kwa sababu mimi nilisaidiwa. Kile ulicho nacho toa. Ndio maana chama chetu kinasema kile ulicho nacho kitoe. Umeona? Maana yake kile ambacho nilicho nacho mimi nakitoa ili naongezewa nguvu, naongezewa, yani naongezewa vitu vingi, nguvu kitu cha kwanza. Pili, naongezewa kuwa mtu ambaye nafahamika sehemu nyingi. Tatu, naongezewa ujasiri wa kuwa mimi ni mtu ambaye nimefanikiwa na mimi inabidi niwasaidie wale ambao wa hali ya chini ili wafanikiwe kama mimi nilivyofanikiwa.
Kuna dada tulimuona kwenye mitandao ya kijamii akilalamika sana, na hususan na mimi nilikuwepo kwenye mahojiano ambayo alikuwa analalamika kwamba mliweza kumsaidia kumpatia mazingira, lakini ile pete ambayo mlikuwa mmemkabidhi ilikuwa inamnyonya damu. Kuna ukweli juu ya swala hilo kwamba pete za Freemason zinanyonya damu?
Inategemeana na nyota.
Nafikiri huyo dada kwanza ulimuona.
Nilimuona na nimewahi kukutana naye, lakini nilikutana naye kwa sababu mimi nilikuwa kisafari, lakini nilivyoona amehojiwa na waandishi wa habari ilibidi nimtafute. Umeona? Na tulivyomtafuta kumleta kwenye taasisi yetu na ofisi zetu, tuligundua yeye ana changamoto ya nyota. Umeona? Manake ile pete na yeye nyota yake vilikuwa viendani. Ndio maana ilikuwa inamnyonya damu, lakini pete za chama chetu cha Freemason GRT hazinyonyi damu, ila ile pete haikumpenda yeye. Haikumpenda yeye tu, ila kwa wengine haina changamoto. Umeona? Kwa hiyo nyota yake yeye ni nyota ambao sitaki kusimulia, lakini pete haikumpenda yeye na yeye hakuipenda pete.
Kwa nini watu wengi wanaamini Freemason na sio waganga, na baadhi yao wanaamini ushirikina kwamba ni sehemu sahihi ambayo wao katika maisha wanaweza katoboa? Hakuna njia nyingine tofauti na ushirikina unaweza ukatoboa maisha.
Kwenye ushirikina unachelewa sana. Yaani kwenye ushirikina kwanza unachelewa. Kwanza ushirikina unahitaji uchafu. Eti ulale kwenye makaburi, sijui ulale na maiti, sijui ufanye nini. Mambo ya kishirikina hayo. Sijui uende, sijui uchimbe shimo ujifukie. Mambo ya kishirikina hayo. Freemason ni sehemu safi. Umeona? Yaani ni sehemu safi ambao mimi mwenyewe najivunia. Umeona? Utavaa vizuri, utakula vizuri, utaendesha magari mazuri, utaishi nyumba nzuri, hautoteseka. Ila ushirikina utateseka. Wewe unataka pesa za nani? Za kwanza kulala kwenye makaburi. Unataka pesa iongezeke tulale kwenye makaburi. Unataka pesa iongezeke ulale na joka. Unataka pesa iongezeke eti ulale kwenye jeneza. Ni ushirikina huo, umeona? Ni vitu ambavyo mimi naona watu wanapoteza muda sana. Wanapoteza muda sana. Ila chama chetu cha Freemason, yani unakuja mtu safi, unaishi safi, unakula safi, kila kitu unafanya jambo lako safi.
Kitu ambacho niliweza kukishangaa ni pale ambapo nilikuona Don Dash, mtu mnene, umeenda Kenya, umeenda kwa mchungaji mkubwa Odero.
Mahusiano ya kuwapokea watu kama nyie ambao mnajulikana kabisa ni Freemason lakini mnaenda kwa wachungaji, hivi mahusiano inakuwaje hayo mpaka unapokelewa, na kwa nini hauni kama ni sifa mbaya wewe kupokelewa na yeye ni mtumishi wa Mungu Odero? Kuna siri gani imejificha na biashara gani mnazijifanya na mchungaji Odero?
Kitu kikubwa kwanza, sio sifa mbaya. Taasisi yetu ni kubwa, umenielewa? Na dini pia ni ina ukubwa, yani ina ukubwa sana dini kama dini, umenielewa? Kwa hiyo sisi kukutana na wachungaji wakubwa tena maarufu hapa Afrika pamoja na duniani ni kwa sababu wenyewe wana nguvu kwenye upande wao na sisi tuna nguvu kwenye upande wao, lakini nguvu yao na nguvu yetu sisi ni kitu hiki kimoja, vinashabiriana, umeona? Kwa hiyo mimi kuonana na mchungaji nilivyoenda Kenya, kwanza nilipokelewa vizuri vizuri sana, umeona? Na kuna baadhi ya nguvu ambazo alinipatia yeye, nguvu hiyo kwa ajili ya ulinzi wa usalama wa maisha yangu mimi ya kiimani. Kwa hiyo mimi na imani hizi mbili, imani ya chama cha Freemason, nguvu ya chama cha Freemason, na pia na imani ya kiroho. Yaani ya kiroho namaanisha imani ya kikanisa.
Watu wanajiuliza chama cha Freemason kwamba ni chama ambacho cha kishirikina. Kina nguvu ndani yake ambazo ni za kishirikina, ni tofauti na nguvu ambazo imani sisi tumezoea. Kwa nini hamuathiriki na baadhi yenu inasemekana kwamba wachungaji wapo kwenye chama cha Freemason? Hebu tupe siri hapo, kitu gani kimejificha?
Ndio, sio wachungaji tu, mbona unakosea? Sio wachungaji tu, kuna viongozi maarufu hapa hapa Tanzania wapo, Kenya, Uganda, sijui South Africa, umeona? Yaani viongozi wakubwa sana na wachungaji wapo, lakini kama ninavyorudia tena, chama cha Freemason na nguvu yake hakina madhara yoyote, na Freemason haijai husiana na mambo ya kishirikina. Sisi sio waganga. Freemason ina mazingira safi. Ukienda kwa mganga unakutana na vibuyu, sijui nini, vitu vyekundu vyekundu, vitu vya ajabu ajabu. Ukija sasa kwenye tempo yetu sisi au nani, sawa sawa, ukija unakutana na vitu ambavyo we mwenyewe vinakuvutia kweli, nipo sehemu ya kimbingu au nipo sehemu ya dunia ambao dunia hii ni dunia safi kabisa, tofauti na mambo ya kiganga ganga hayo. Kwa hiyo kuwaongea kusema ushirikina sijui nini, hamna kitu kama hicho. Kwanza mimi niangalie nilivyovaa. Umeona? Ningekuwa na nani mambo ya kishirikina si ungeniona mimi mchafu chafu yani. Au mazingira nyumbani kwangu hapa ungeona mazingira kichafu ya kishirikina. Umeona? Sisi Freemason ni watu safi kabisa.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na hili sakata sasa ambalo sasa hivi limekuwa trending. Askofu.